Na shabiki wa Yanga maarufu kama mwalimu wa Yanga, teacher.
Niambie ndugu yangu, nimesema Zanzibar kuna vitu vitatu, kuna dini, kuna bahari na Feisal. Umenipata? Na leo ameongezeka kuna Baka. Yule ndio Baka ambaye ameoga katika bahari ya Nungwi peke yake. Ameonyesha marage. Na hiyo ndio Yanga. Kwa madeni ya Simba tumewalipia, Simba walipata sare kwa hawa, Azam walipia kwa hawa, tumewalipia. Kwa sisi tumeonyesha ndio kubwa kuliko timu yoyote. Kwa maana yake sisi ndio bingwa mtarajiwa. Mechi ya leo ndio kanaamua bingwa ligi kuu Tanzania bara na tumeshinda, na sisi ndio Yanga mzee baba. Tumesema duniani kuna vitu viwili, kuna bahari na chumvi na kuna Ikulu. Tumeuliza leo KMC ni nani ametia chumvi kwenye bahari? Wametuambia wenyewe. Kwa Simba ndio ametia chumvi kwenye maji kwenye bahari. Kwa maana yake tumesema tunadunda wewe, tunasubiri Simba raundi ya pili. Ndio ile. Tushamaliza si mzee baba. Hapa tunasubiri wakubwa wenzetu kwenye kombe kubwa shirikisho Club Africain ambao tunasubiri tarehe 2 tutawashughulikia. Tumeanza na KMC, wanafuata nao tutashughulikia mzee baba.
Sasa mwalimu, tupe kileleni hali ikoje kule, maana sasa hivi ndo mnaongoza ligi, nyewe mmeshika usukani.
Kileleni ni baridi sana na nataka nimwambie JSM kama ikimpendeza alete makoti makubwa juu juu tuje kujivika nguvu. Tunataka makoti kwa ajili ya Yanga hii. Tushapata baridi. Yaani tumekaa tu kwa dakika moja sasa tunahisi baridi. Tunataka makoti, tunataka blanketi. Tujisaidie, tujifunike, tutambe. Hii ndio Yanga ya kutamba mzee baba.
Tunaona sasa mmeweza kutengeneza rekodi inazidi kuendelea, mchezo wa 44 bila kupoteza. Hii Yanga hii.
Ndio tumesema mechi ya 44 tunataka tuvunje rekodi na leo tumeona ilipofika dakika 43 tumeona appreciation, tumepiga makofi kushukuru. Kwa hii mechi ya 44 tutafika mechi ya 50 kama Real Madrid. Baada ya kupiga mechi ya 50 nataka tuweke katika kitabu cha duniani Guinness ambacho tutaweka pale duniani kwa timu ambayo haijafungwa ligi kuu manake ni Yanga, na tutafanya hivyo na tutasimamisha hivyo, na hii ndio hii Yanga. Yanga ambaye ni beaten mechi ya 44. Tutamaliza mpaka mechi ya 50. Dunia itambue, Afrika itambue kuwa timu kubwa duniani ni Yanga na National Al Ahly. Hao wengine ni underdog. Simba timu chipukizi, Azam timu chipukizi, au KMC timu chipukizi.
Bwana we
Karibu tena ndugu yangu, kesho hapo utaona mzee Lambalamba anakuja kumlambisha Azam Simba.
tumeona.
Lambalamba atakuja kumlambisha Simba hapa. Watarudi kwenye nafasi yake. Kwa Simba nafasi yao ni ya 4 ya 5, sio nafasi ya pili. Nafasi ya pili inajulikana.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana mzee.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.